Hasira. Kwa mtu anasema pastor leo alikuwa amekasirika namna gani? Kumbe ni za crossover. Zilitoka pande ile zimeruka na zimetoka hapa zimeruka. Hata wewe ukienda nyumbani unakuta zako zimeruka, unazipeleka crossover mpaka kwako. Hasira tudili nayo. Hakuna mtu hana. Kila mtu anakuwa na hasira, lakini utafuta vile utadhibiti yako. Na hakuna mtu ajijui. Wacha niwaambie, kila mtu anajielewa. Kila mtu anakuwa amejielewa. Mtu ya hasira mbaya hata anakuambiaga, mimi mkiniona namna hii yangu ikipanda. Hiyo ni kumaanisha ukijua hakuna mtu ajielewi. Unanisikia kweli? Eh? Sasa wewe utafute kitu kidhibiti ya hasira yako, kwa sababu unajielewa hiyo yako. Kama yako unajua ikifika 100 itakuwa mbaya, wache ichezeange 20.
5.
Ikipita 20 unamwambia imeanza kuingia kwa danger zone. Unajua ukiendelea kuongea namna hiyo yangu imeanza kupa. My friend, wacha kuongea, yangu naona ikisonga mahali si mzuri. Ama utoke hapo uende kutembea. Bwana asifiwe. Hata mimi nakuanga na zangu. Nakuanga na zangu. Zikikuja, my friend, huwezi jua kama nimeokoka. Huko ingine Justus alinikuta nayo huko home. Akashangaa huyu ni bishop ama ni nani? Na alikuta kwa ango ingine. Iko mtu alinifikisha mwisho. Ikabidi nikabiliane na yeye bila alikuja. Msaidie. Unasikia kweli? Nyinyi wote mko na hasira. Hii ati sisemi ati niko kwa mtu fulani ama kwa mtu fulani. Nyinyi wote mko naye. Kila mtu adhibiti yake. Kila mtu adhibiti yake. Sababu najua usipodhibiti utaniachia hii church. Wakati yako itaweka, Bishop kae na hiyo kanisa yake. Yes. Unajua ni hasira yako ndio inakutoa, si mimi. Hata saa ingine sijakukosea sana. Saa ingine nimekurekebisha tu mzuri, lakini kwa sababu yako imenini na huwezi kudhibiti, unaniachia church. Alafu utazunguka zunguka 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 mpaka hasira yako irudi chini. Rudi uone na Bishop si aniambia tu nirudi church. Na unajua mimi hata sikukwambia utoke. Naelewa kweli? Hata sikukwambia utoke. Hasira ndiyo ilikwambia utoke. Sasa badala uambie hasira si unirudishe church. Sasa unasema bishop anirudishe church. Bishop ndiye alitoa wewe? Hapana. Hasira yako ikikuja chini wewe shuka tu. Kuja tu hapa kama mtu mjinga. Alafu uombe wapendwa msamaha. Ambie hizi hasira zangu sijui zimepeleka vibaya sana. Sasa nimeona wapendwa ni ujinga niko naye. Sijui kama mnaweza nisamehea. Alafu sisi tutasamehe, si ni kweli? Acha nitoke huko. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka kusema hapa. Nataka niseme hapa kitu. Nasema do not be one of those who shakes hands in a pledge. Basi utanisomea hiyo 26 na 27.
Nasema, usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwani ukaondolee kitanda chako chini yako?
Sasa unajua Biblia iko na lugha yenye saa ingine hatuwezi kuelewa. Lugha ya kawaida yenye huwa inatumika ni guarantor. Nasikia kweli? Inasema usiwe mtu ambaye una guarantee watu kwa madeni yao kama hauna ya kulipa. Nasikia kweli? Ukienda kuguarantee mtu ujue kikiumana wewe ndio utalipa. Uje unisimamie kwa hii deni na wewe huna Ya kulipa na unaenda kusimamia, alafu mtu anashindwa kulipa, wanaanza kukimbizana na wewe. Ndio unaona hata Biblia inasema unanyang'anywa kitanda yako, unanyang'anywa kitanda. Si wewe ulichukua, ulikuwa tu guarantor. Kwa sababu guarantor unasemanga hivi, najua huyu mtu vizuri, najua ako na uwezo ya kulipa, na kama hatalipa nitalipa. Hiyo ndio kuguarantee. Sasa wakipatia huyu mtu wanampatia tu because of you, kwa sababu yako, kwa sababu yako. Na saa ingine wewe ni yule mtu pia mjinga mpumbavu, hauna kitu ya kulipa na una guarantee. No, mimi nawaambia kile Biblia inasema. Si mimi nawaambia kile Biblia inasema. Biblia inasema ukienda kuguarantee mtu ujue uko na uwezo ya kulipa. Akishindwa kulipa, wewe utalipa. Hivyo ndio Biblia inasema. Na kama unajua hauna kitu ya kulipa, unamwambia mimi siwezi kukuguarantee sababu hata ya kulipa hiyo mimi sina. Akwambia no, ni mimi nitalipa. Mwambie Biblia inasema kama hauna ya kulipa usiguarantee mtu. Si ati nimekataa. Lakini sijui kama unaelewa, huwa tunaguarantee watu ovyo ovyo. Hata huna kitu ya kulipa na wewe unaenda unaweka guarantee. Bwana asifiwe. Nani ataniguarantee kwa hii? Sasa niko hapa. Niko hapa. Saa ya kulipa kimeumana. Si mimi nilichukua. Si mimi nilichukua, lakini si uliguarantee. Si ulisema unajua huyu mtu. Si ulisema kama hatalipa nitalipa. Sijui kama ninawasaidia church. Sasa kuanzia leo mtu akitaka kuguarantee upige mahesabu zako vizuri. Ujue akikosa kulipa ni wewe, ni wewe. Hivyo ndio Biblia inasema. Hapana kuwa yule mtu ya kwenda ati unaweka surety. Mimi my friend, vitu yako itaenda. Vitu yako itaenda. Hata unaona mtu akishikwa awekwe ndani. Ndio utoe mtu ndani, huwa wanataka surety, guarantor. Wanasema wanaweza sema leta title deed, leta payslip, leta nini. My friend, hata ukiwa na payslip na unaenda kuguarantee mhalifu atoke, unajua mhalifu atoke, unapeleka payslip yako. Unajua ile kitu unasema akipotea wewe utafungwa. Hivyo tunasema. Na unajua akipotea tu kotini wanasemanga tafuta mwenye alimtoa. Sasa unajua wanakuchukua, wanakufungia ndani, wanakuambia wakati yeye atapatikana ndio wewe utatoka. Na unajua wewe ulipeana tu pesa. Ukifikiria unasaidia mtu. Sasa unajua kama unataka kusaidia mtu mpaka uangalie hiyo mambo yote, pande zote. Uone na nikiweka hii na huyu afanye hivi. Am I ready? Niko tayari kabisa kupitia hii. Bwana asifiwe. Acha nimalizane na hizo. Romans 4 verse 4. Niko karibu kumaliza. Nimebakisha mstari moja tu. Romans 4:4. Nataka nitoke huko ndio niende kwa hiyo ya mwisho sababu hiyo iko na story ya kuelezea. Romans 4:4. Sio 4:4, nataka iwe 12. Hebu niangalie Romans 12. Na iwe 12, either 12:14 ama 14:12. 14:12. Hiyo andiko imeenda, lakini nasema hivi, wacha niwaambie, mnaweza niambie mahali iko. Nasema usiwe na deni ya mtu yeyote.
isipokuwa deni ya upendo. Najua mtapata mahali iko. Usiwe na deni ya mtu yeyote isipokuwa deni ya upendo. Mungu hataki tuwe na madeni kwa sababu anajua hatari na madhara ya madeni. Na kama uko na deni, uwe na mpango ya kulipa. Na ukishindwa kulipa, uende kwa mwenyewe umuombe akusamehee, akuondolee hiyo deni, kwa sababu asipokuondolea itakaa ikiwa deni. Ya mwisho ni Luka 7. Luke chapter 7, ninamalizia kuanzia 42. Luke chapter 7. Acha nianzie 40. Nasema hivi: And Jesus answered and said to him, Simon, I have something to say to you. And he said, Teacher, say it. There was a certain creditor who had two debtors. One owed 500 denarii and the other 50 denarii. When they had nothing with which to repay, he freely forgave them both. Tell me, therefore, which of them will love him more? Simon answered and said, I suppose the one whom he forgave more. And he said to him, You have rightly said. Hiyo kuna story inaendelea hapo, lakini nataka kwanza tuangalie maneno. Unajua hii maneno Yesu anasema inaanzia 38, lakini aliingiza maneno ndani. Lakini ukirudi pale 38, kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa kahaba na alikuja kwa Yesu na mafuta very expensive, very expensive, na akapasua hiyo chupa ya mafuta, sababu Biblia inasema bei ya hiyo mafuta ilikuwa mshahara ya mwaka moja. Hiyo ndio bei ya, you can see how expensive ladies are. Yaani mwanamke anaweza nunua mafuta ya mshahara ya 1 year. Unaelewa kweli? Mshahara ya 1 year anaweza weka kwa mafuta. Hiyo mafuta ilikuwa very expensive. Mshahara ya mwaka mzima. Na katika Yohana huwa inasema hiyo ilikasirika Yuda Iskarioti. Wakati Yuda Iskarioti aliona mafuta yenye ni ya mshahara ya mwaka mzima inapasuliwa alafu inamwagwa juu ya Yesu, akasema hii ni hasara. This is a waste. Akasema sio mama angetoa hii mafuta tuuze tuwapatie maskini, tugawie maskini. Lakini Yohana hapa anasema Yuda alisema hivyo sio kwa sababu anajali maskini, ni kwa sababu alikuwa mwizi na alikuwa anataka auze aibe hiyo pesa. Lakini hapa sasa unaona huyu mama anakuja na anamwagia Yesu hiyo mafuta. Na Yesu alikuwa kwa huyu mtu anaitwa Simeoni. Alikuwa ameenda kwa huyu mfarisayo anaitwa Simeoni. Na huyu mtu pia alisikia baya. Sasa Yesu akageuka akamuuliza, akamwambia Simeoni, niko na jambo la kukuambia. Simeoni akamwambia, sema mwalimu. Akamwambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alikuwa anamdai dinari 500 na mwingine anamdai dinari 50. Lakini huyu mtu akawasamehe wote. Sasa Yesu akamuuliza, nani atampenda zaidi? Na Simeoni akasema ni yule alisamehewa mingi. Sasa wacha niwaambie, sijui kama mnaelewa, wale watu ya shida sana ni watu ya tudeni kidogo kidogo.
Hata tudeni kidogo kidogo ni watu walipangi. Wacha nikwambie, unaweza ng'ang'ana kulipa loan ya bank, lakini 100 ya wenyewe haulipi. Kamia tu, kamia ndio mtu anadai mtu. Kamia, si wewe ndio ulikopa kakiwa kamia. Kwani unataka kudai 1,000 na ulikopa kamia? Hii tudeni kidogo kidogo ni tubaya. Suleimani katika Proverbs, katika wimbo ulio bora anasema hivi, anasema tushikieni zile mbweha dogodogo, maana hizo mbweha dogodogo zinaharibu mizabibu. Tumbweha dogodogo, hiyo ndio huwa tunaharibu. Unajua pastor, nikushangaze tu na niongee juu ya wapendwa. Unajua mpendwa anaweza kuwa hapa hajakopa ati pesa mingi lakini amekopa karibu kila mtu. Amekopa ule 50, ule 100, ule 200, ule 300. Sasa unasikia kila mtu anadai, eh? Mpaka unashindwa, kwani shida yake ni nini? Na sijui kama mnaelewa, kukopa ni rahisi sana. Kulipa ndio kazi. Kukopa ni rahisi. Unajua unakopa tu na maneno mzuri, nitakurudishia next week. Na hata hiyo next week wewe hujui zitatoka wapi. Hata hauna mpango na pesa ya next week. Lakini patia 500 nitakuona next week. Ukifikiria next week ni mbali. Alafu next week inafika. Ukiona huyo mtu ametokea, unaanza kupiga hesabu vile unaweza chenga. Na ukikopa kwa duka, usiepe hiyo duka. Wewe enda tu. Hapo watu wengi akikopa kwa hii duka, akipata pesa anaenda kununua kwa hii duka hiki. Akikopa hapo, akipata pesa anaenda kwa hii hiki. Haujui hii watu ya maduka pia huwa wanaongea. Wanakutananga. Mpaka anasema nani yako na deni yangu shida. Anasema ako na yako, hata mimi yako na yako. Unajua ulimdanganya aje? Nitakuona kesho jioni. Nitakupea sukari. Acha nitoke huko. Tuko hapa. Yesu akamwambia, iko mtu alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimkopesha dinari 500 na mwingine akamkopesha dinari 50. Wote wawili wakashindwa kulipa. Akawasamehea wote. Ni mgani atampenda sana? Akasema ule alisamehewa mingi. Sasa Yesu akageuka akamwambia Simeoni, unamuona huyu mwanamke? Unamuona huyu mwanamke? Kutoka wakati niliingia kwa nyumba yako, wewe hujanipatia maji ya kunawa miguu. Wewe hujaniosha miguu yangu na machozi yako. Wewe hujapanguza miguu yangu na nywele yako. Wewe haujanibusu. Huyu mama amenibusu tangia aingie. Amebusu miguu yangu. Wewe hukunipaka mafuta kwa kichwa, yeye amenipaka mafuta kwa miguu. Akamwambia, therefore I say, ninakwambia sasa, huyu mwanamke ingawa dhambi zake ni mingi, ingawa ako na dhambi mingi, zote zimesamehewa. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa Dhambi ni deni. Tuko pamoja? Dhambi ni deni. Na dhambi ni deni ambayo mwanadamu hawezi kulipa. Tuliingia kwa hii deni namna gani? Wakati Adamu na mke wake waliamua kula tunda. Ninataka kusema hivi, nataka tuelewe hii. Unajua wali exchange life yao na matunda. Walichukua matunda in exchange ya ile uhai walikuwa nayo. Yaani wakachukua matunda wakakubali wakufe. Wakakubali kukufa. Wakatuingiza kwa shida ya deni. Unajua saa ingine iko familia zingine unaweza kukuta mzee alikufa na bado mnadaiwa. Alitengeneza deni. Si mnajua kwa Biblia ule mama ambaye alikuwa bibi ya nabii. Si alikuwa bibi ya nabii? Alafu nabii bwana yake alikuwa na madeni ya watu. Akakufa bila kulipa madeni. Sasa usifikirie ukikufa ati deni ni forgotten. Wewe ndio forgotten. Deni bado inadai. Na ndio unaonanga hata tukitaka kuzika mtu tunasema nani anasema huyu ako na deni yake? Sababu deni mpaka tu ilipwe hata kama amekufa. Si alichukua. Shida ni ukisema ni nani alikuwa na deni ya marehemu? Hakuna mtu anasemanga alikuwa na deni yake. Lakini ukisema nani marehemu alikuwa na deni yake, saa ingine unaonaga mikono iko juu, sababu wanataka walipwe. Kama tunaweza lipa deni ya maiti, deni ya maiti bado inalipa. Sasa yule nabii, wale wadeni walikuja kwa mke wake, wakakuta hana. Alikuwa anakopa ndio, lakini hana uwezo ya kulipa. Mpaka akakufa bila kulipa hiyo deni. Wakakuja wanataka mke wake awalipe, hana. Wakamwambia sasa ile kitu iko, tutachukua watoto yako kama malipo ya deni. Najua nilisikia hapa wamama wakisema ati ukichuna tu hivi ni uchungu, na akichukuliwa kwa deni. Unajua kama ni deni ni kuenda anaenda, unaona anaenda tu. Unajua anakuambia kama hutaki aende, lipa deni, na hauna. Hauna. Anaenda. Unajua Elisha ndiye alisaidia huyu mama. Elisha alimsaidia. Na mimi niseme hivi. Usifikirie hata manabii hawana deni. Usifikirie hata wachungaji hawana deni. Usifikirie hata maaskofu hawana deni. Deni kila mtu anaweza kuwa nayo. Bwana asifiwe. Si mimi niliwaambia pesa ya kujenga hii church nilichukua deni. Ama sikuwaambia? Sijui kama mnaelewa, nyinyi ndio watoto ya hii church. Kweli si kweli? Sijui kama mnaelewa, kikiumana kabisa na mimi nikufe kushindikane kulipwa, nyinyi ndio mtachukuliwa. Hapo mwezi sema kitu. Sababu option itakuwa mlipe ama mchukuliwe. Maana deni ilikuja. Na tulisema dawa ya deni ni
Kulipa.
ati dawa ya deni ni sasa kama dawa ya deni ni kulipa na dhambi ni deni, dawa yake ni nini?
Si ni kulipa? Na ndio Yesu alikuja akalipa dawa ya dhambi. Deni kubwa. Deni kubwa kabisa ni dhambi yenye Adamu alitupeleka, akatufanyia exchange. Badala angekula mti ya uzima, akakula mti ya kujua mema na mabaya, mti ya kuleta kifo, akatuletea kifo. Na wacha nikwambie, hata ukiogopa kifo namna gani, utakufa. That is the truth. Hata unaweza sikia mtu anasema, mimi sitaki kukufa. My friend, wewe sema tu. Ni kufika haijafika. Juzi mwingine alisema, niambia iko pastor alihubiri mahali akasema ati yeye hatakufa. Nikamwambia wangoje, watamuona. Hapa ni mahali Adamu alitupeleka. Adamu alitupeleka hapo. Mtu tu atatusaidia, mtu tu anaweza kutusaidia ni Yesu akuje haraka. Yesu akikuja haraka kabla hatujakufa, tutakuwa tumehepa hiyo ya Adamu, maana atatubadili. Lakini kama Yesu akiendelea kukaa vile anakaa namna hii, my friend, tunaelekea hapo. Maana hiyo deni mpaka ifanye nini? Ilipwe. Sasa huyu creditor alisamehe watu wawili makosa yao. Nani atampenda sana? So mimi nataka kusema hivi, upendo yako kwa Kristo inaonyesha kiwango ya deni umesamehewa. Kama yako unasamehewa kidogo, huo unapenda Yesu kidogo. Kama umesamehewa mingi, huo unapenda Yesu. Na unaona saa ile mnaiba. Naweza sikia hata mtu anasema, kama unapenda Yesu sema
Amen.
Sasa hata iko watu wengine hawasemagi amen sababu hapendi Yesu. Usikie vile. Lakini we kila mtu aseme, si kila mtu aseme. Wewe wacha mwenye anapenda Yesu aseme. Mwenye asemi wachana na yeye. Labda hapendi Yesu. Hapendi Yesu. Sababu ukijua umesamehewa deni kubwa ya dhambi, utaonyesha kwa vitendo kwa kumpenda Mungu. Na kuna mambo utafanya watu washangae, kichwa yako ni mzuri. Ni kama umeharibika kichwa. Na si ati umeharibika kichwa, umempenda Mungu sana kiasi ya kwamba huwezi mzuilia chochote. Dada mwingine aliniambia hivi, maliza mahubiri. Aliniambia alikuwa anatafuta kazi na alikuwa ametafuta muda mrefu sababu amesoma kazi haipatikani. Akaamua aende maombi. Akaenda maombi. Akiwa kwa maombi akapea Mungu condition. Akaambia Mungu, Mungu, kama utanipea kazi, kazi mzuri, mshahara ya kwanza yote nitaipeleka kanisa. Unajua Mungu hapana cheza naye. Mungu akampea kazi. The following month akapata kazi, mshahara 90,000. Mshahara 90,000, 90,000. Kafanya fanya kikopa kopa kidogo na nini na kusurvive. Mwisho wa mwezi ikafika, akaingia.
Ingiza 90 yake thousand. Nikamuuliza, ulileta 90 kwa church? Kaniambia hata Mungu anaelewa. Ile madeni nilikuwa nayo, nilikuwa nimekopa kopa watu nini fare na nini na nini, nililipa madeni karibu 50,000. Nikamwambia, alafu church ulipeleka ngapi? Akasema 10. Anapenda Mungu kweli. Unajua alikuwa anafikiria saa ile unaomba, alikuwa anafikiria atapata kazi ya 10,000 ama kazi ya 5 ama kazi ya 15. Iko figa unaweza pata hata kuitoa church, unaona hii yote nipeleke yote church hii.